Naam, utamu wa Ottoman unazidi kuendelea, utamu wa Ottoman unazidi kukolea. Balgai kwisha habari yake kwa Ottoman Osman, kijana huyu ambaye amemfutilia mbali na kubakiza mwanadada Sofia. Make sure una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele bila kukupotezea muda na kupeleka moja kwa moja kwa shuhudie nini kimetokea usiku wa kuamkia leo katika tamthilia ya Ottoman. Na ukiangalia Sofia ana vitu vyake ameviibua ambavyo vinawasumbua Kai, lakini Mongoli Balgai kwisha habari yake. Make sure na subscribe na moja kwa moja twende kashuhudie nini kimetokea usiku wa kuamkia leo katika tamthilia ya Ottoman.
Miale ya moto Osman, nitakufuta kwenye uso wa dunia hii.
Unasikia eh?
Nitakufuta kwenye uso wa dunia. Ah, maneno mazito.
Ndo wakaanza kupigana tena, lazima harapu Balgai waga auagi mtu bila kumuongelea. Umeona eh? Wakaanza kupigana sasa, kata napigana huku watu wakaamka. Bamsi na kundi lake wakawa wameshtuka, wameamka kutoka usingizini, maana yale majini vile vichapo walipopewa ndo wameshtuka tena, wako hoi na kwambia, wana vidonda, majeraha hatari.
Kila mtu hoi.
Twende tukawasikie majini watu.
Wanajiuliza ni kina nani wale?
Hebu subirini mashujaa wangu.
Bamsi Bey, wametuvuna kama mazao bei.
Najua mwanangu, najua, lakini mnapaswa kwenda kwenye makazi sasa. Alafu hamisheni Gunduz Bey na Dundar Bey. Mimi naenda kwa Osman. Siwezi kumwacha Osman peke yake. Nendeni vijana wangu, nendeni, nendeni.
Bams akagawana njia, wenzake wameenda kwenye makazi, yeye akaenda kwa Osman. Wakati huo Kongari na yeye anajiandaa kumchinja baba yake. Twende tukawasikie.
Na kama vile mwanangu wa kumzaa. Na sasa utaniua kama vile mbwa mweha.
Upendo wako ni wa uongo kama ujasiri wako na nguvu zako. Nenda kuzimu.
Osman!
Oh Mungu, umefika kwa wakati mzuri Sofia.
Sasa huyu omba Mungu leo ndo kasema kwamba yeye atamtoa Osman kwenye uso wa dunia. Alikuwa
Mambo yamekuwa mazito. Kumbe yule kijana alikuwa kashatolewa kwenye umongoli, karudishwa kwenye hali yake ya kawaida.
yaani akarejea Kumbukumbu zake zilimrejea. Na wewe sasa nao nisikilizaji. Mimi nilikwambia jana kaka mtu ndo kamaisha ndogo mtu baada ya kumwambia kauli fulani hivi za mama yao. Huyu bwana alisema kutoka kwenye uso wa dunia, akasema oh, umefika wakati mzuri. Sasa ana haraka. Haraka yake huyu bwana ikamponza.
Ndio.
Angemwacha Sofia amsaidie. Kanyanyuka kachukua panga na kumpiga nalo Osman. Osman kampatia juu kwa juu. Shwa! Kama kipanga. Aliipata fresh, na hapo ndipo huyu bwana alipokata roho. Lakini Sofia hakumwacha Osman. Ikabidi tu aongee naye mawili matatu tukamsikie.
Aje kwa baba yangu, kwangu na hatimaye kwa Balgai Osman. Kabisa kuishi wewe. Hudhani hivyo Osman Bey?
Wale wanaojipa mamlaka wanapaswa kufa.
Mwitu wewe.
Unaona eh? Kono mmoja tu mbwa mwitu hatari.
Kitu hicho twa.
Tukamalizie na Osman. Baada ya kuona yale mashetani hayawezekani, kapiga piga piga, wameanguka chini, akajua wamekufa, wakanyanyuka tena. Tena tukamsikie.
Ni wa aina gani?
Ni viumbe tisa vilivyo hai kama wewe, Osman Bey.
Haya sasa, umesikia eh? Baada ya kuwapiga wakanyanyuka tena, ndo akauliza hao. Na mwisho wa siku akamwomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu akaisikia dua yake. Bwana bora na akashtuka alipokuwa amezima, lakini alizima, wale walipiga, wale mashetani wanapiga jamani. Aliponyanyuka paka akachukua mishale ndo akaanza kuwarushia wale mashetani tena, ndo kusogea nyuma yule bwana kukimbia.
Maana bila hivi alikuwa anapatwa kupatwa kwa Osman.
Alikuwa ntolee kwa Osman, ilikuwa jana usiku. Kwa hiyo leo usiku utakuja kujua mambo yanavyoendelea, nani atakuwa mshindi. Kwa sababu mwisho wa siku sasa, baada ya yule bora ni kugawana njia na Osman na akarejea tena upande kule kule alipokuwa mwanzo. Alifika pale akutana na Bams. Bams wakaongea kwenda kumuokoa Osman. Kwa hiyo Osman amekutwa tayari kishachakazwa. Mashetani wamemchakaza Osman kweli kweli mpaka amechoka, na mwisho wa siku akamchukua kumrejesha wapi?
Sawa.
Kambini. Sasa tutajua usiku wa leo
Kitakavyoendelea.
Mongoli mmoja Balgai akishirikiana na mdada Sofia. Tumeona Balgai kwisha bali yake ameweza kuuawa na Osman, na leo itaendelea usiku, lakini make sure una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na vipande vinavyoendelea hapa hapa Ahenge TV.